Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na watumishi. Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na waimbaji. Swahili Gospel TV yo yo yo. Utasikiliza.
Ama kwa hakika tunaendelea kufurahia huduma ambayo inatolewa na Zabron Singers. Na mtazamaji wa Swahili Gospel TV, leo tumemtembelea Japhet Zabron, mmoja kati ya waimbaji wa Zabron Singers. Tupo naye hapa, tunaendelea kufahamu mambo mengi kuhusiana na kikundi hichi cha Zabron Singers. Kaka, kuna wakati fulani kwenye mitandao ya kijamii kulikuwa kuna uvumi ama tetesi za mmoja kati ya wanakwaya wa Zabron Singers kutengana na kundi. Unaweza ukaelezea kidogo kuhusiana na tukio hili?
Kwanza kabisa kuhusu hiki ni kweli, sio uvumi, ni taratibu. Zabron Singers ni familia, lakini sisi tunafanya kama ofisi. Haya, nimetoka kuzungumza kwamba tofauti na ndugu, kuna watu ambao tulikuwa tukifanya nao kazi kama sehemu ya familia yetu, lakini sio ndugu zetu wa damu. Yes, huyo mmoja unayemzungumzia najua kama ni Jamila Doto.
Yes, Jamila.
Ya, Jamila alipumzika. Kwa nini alipumzika? Kulikuwa na sababu za msingi za kibinadamu zilizomfanya yeye apumzike, na sio kwamba labda alifukuzwa, hapana. Hata swala la yeye kupumzika alifuata taratibu. Yaani ambacho mimi sipendi ni kuzungumzia unafiki au kuzungumzia uongo kuhusu hili. Unajua sisi tukishakuwa na majina makubwa stories zinaenda sana mtandaoni na zinakuwa na mitizamo tofauti. Sijui yeye mwenyewe anapolizungumzia hili yeye analizungumziaje, lakini mimi ninachokifahamu, Jamila alipotaka kuondoka Zabron Singers aliniita mimi akamuita Marco Joseph Bukuru, sisi wote wawili, akazungumza mbele yetu viongozi wangapi?
Wawili.
Akaelezea sababu zinazomfanya atamani kutoka kwenye kundi, na sisi kama viongozi wa Zabron tukaona kwamba yuko na sababu za msingi, tukamruhusu kutoka. Baada ya kumruhusu kutoka Jamila, mimi ndo nikaamua, kwa sababu Jamila ndo mimi kama mwalimu, mimi ndo najua hitaji la Zabron Singers kwamba kuna sauti gani inapelea, kuna nini tuongeze kwenye kikundi ili kusudi kikundi kiwe kwenye status nzuri ya kazi zake. Kwa Jamila mimi ndo niliyemleta kwenye kundi. Najua wapi nilikomtoa. Yaani najua ni kijiji gani nilimtoa, kama ni mji ni mji gani nilimtoa. Mimi ndo nilimleta kwenye kundi, lakini kabla nimlete kwenye kundi huwa sina tu mamlaka ya kumleta mtu. Kuna vikao vilifanyika kadhaa ndo tukamruhusu Jamila aingie kwenye kundi. Sasa baada ya kumleta kwenye kundi, lengo la kumweka mtu kwenye kundi huwa ni inategemeana na mazungumzo yake kabla yeye hajaingia kwenye kundi. Kwamba yeye wakati anaomba kuingia kwenye kundi, obviously huwezi ukaingia kwenye Zabron Singers bila vision. Yeye alikuwa na ndoto zake. Unaona? Kwenye hizo ndoto zake, moja kati ya ndoto zake alipaswa kulelewa, alitaka kulelewa kwenye kundi na kukuzwa kipaji chake. Lakini Jamila mimi nimemkuta anajaribu kuandika nyimbo za kwake binafsi. Unaona? Kwa hiyo kwenye hii safari ya kufanya kazi pamoja na Zabron Singers ilifikia mahala, kwa hizo sababu ambazo pia sio vizuri sana kuzitaja hapa, akasema mimi kwa sababu mmenilea na mmenifikisha hapa, natamani nijisimamie mwenyewe. Unaona? Basi kwa sababu mimi ndo niliye mbrandi, yani hata yeye, hata kama yeye Jamila hataki kuadmit kwamba mimi ndo nimembrandi, ikiwa Jamila ningemwacha hapo tu kwamba aondoke kwenye Zabron Singers afu na mimi nikate mzizi, sijui hata angelikuwa yuko wapi. Kwa mimi nikamwambia, kwa sababu umetoka kwenye kundi, mimi inaniuma kukubrand ukafika kwenye hiyo level na upotee. Nikuanzishie ministry ya kwako wewe mwenyewe ujisimamie. Bahati nzuri kipindi hicho kulikuwa na mtu ambaye alikuwa anamsupport kutokea nje. Unaona? Kwa hiyo nikawa nimezungumza naye na tukakubaliana kwamba tumsimamie awe chini ya management yangu mimi. Kwa hiyo hivyo ndo Jamila sasa akaanza kufanya kazi za kwake binafsi kwa wema, hata si kwa issue nyingine yoyote. Kulikuwa na mission ya mimi kuwakuza baadhi ya watu na kujikuza mimi mwenyewe. Mimi kabla ya sasa hivi, kabla hiki kipindi, mtu akija akiniona alikuwa ananiita kijana wa Zabron Singers. Naelewa hiyo point. Lakini mimi Kwa sababu ndo mwandishi wa nyimbo, nikawa nina benki nyimbo ya, I mean benki nyingi ya nyimbo. Unaona, kiasi kwamba nikawa na feel kuna nyimbo zingine mbona nahisi kama naweza nikazifanya mimi mwenyewe. Lakini kabla mimi nianze kuimba, I mean nianze kufundisha Zabron Singers, mimi ndo mtu wa kwanza kufanya album. Yaani kabla Zabron Singers exist. Yaani kabla Zabron Singers iundwe, mimi ni mtu wa kwanza kutengeneza album Japhet Zabron. Kwa hiyo nilikuwa na ndoto za kuimba mimi kama mimi. Kwa hiyo nilivyoona Zabron Singers wako kwenye level ya mafanikio, nikaamua kujibrandi mimi. Leo hii wewe ukija ukiniona utasema huyu ni Japhet, kwa sababu nimejibrandi mimi. Jamila mimi nimembrandi, na tofauti na Jamila nilikuwa na mission ya kumbrandi pia Mariko Joseph Bukuru. Sema namsema hapa, hata simuogopi, ni mzembe. Unaelewa? Michael ni mzembe, si akina nani wao wanamshauri. Kwa sababu ili aendelee kukua branded kwa sana, alipaswa akuwe na consistency ya utoaji wa kazi. Ila sasa changamoto ya Mariko ni utoaji wa kazi ndo shida. Unaona? Kwa hiyo sasa hivi tuna Victoria Zabron. Ameanza kujibrandi yeye kama yeye, tofauti na kundi. Na bado tuko chini ya kundi tunafanya kazi. Jamila aliamua kuondoka chini ya kundi kwa sababu pia yeye si mmoja kati ya watu wa familia. Na sio yeye tu. Sasa cha ajabu kuna mtu anaitwa Nyemba Matias. Pia hatumuoni sana kwenye kazi zetu. Kuna kijana mmoja mrefu, kijana mwanaume mrefu. Mara nyingi hapigi kwenye videos, lakini hawezi kumhoji, hawezi kumuulizia yeye. Watu wanataka kujua kuhusu Jamila.
Okay, nachotaka kujua hapa, bado mpaka sasa hivi Jamila yuko chini ya management yako?
No. Mimi Jamila niliacha kumsimamia.
Okay. Nataka kufahamu kuna siku na wewe utakuwa nje ya Zabron Singers?
Mimi wale sasa ni ndugu zangu. Yaani hata kama nikiwakataa sasa hivi, tukiitwa kwenye kikao cha familia watakuwepo. Kwa hiyo wakiimba na mimi ndo mwalimu. Sasa yani inakujaje? Mimi ndo yani hata nyimbo wanazoimba mfano labda kama mimi ndo nimeandika. Yaani ni ngumu sana. Tofauti labda na hapo unakuta labda kuna harusi, labda kuna misiba. Ikipigwa simu wakiwepo Zabron mimi nitakuwepo. Kweli ni kitu kigumu, ni kitu kigumu. Sijui mipango ya Mwenyezi Mungu, lakini Zabron Singers ni ndugu zangu. Yaani hata kama mimi labda nitakuwa siko kwenye Zabron, sionekani kwenye Zabron kwa sababu ya kuna vitu tunataka kufanya. Kwa mfano kuna kipindi fulani mimi nilikuwa nina kile kipindi mimi ninajibrand. Niliwaomba mimi nipumzike kabisa kwa muda. Na nikafanya hivyo, nilikaa kama mwaka mzima mimi ninajaribu kupambana kuhakikisha kwamba kazi yangu inasonga mbele mimi kama mimi. Ndio.
Kuna wakati Zabron Singers mlipata mwaliko wa kwenda nchini Kenya kwenye shughuli ya kumwapisha rais wa Kenya. Natamani kujua mlipokea kwa namna gani mwaliko wa siku ile.
Ulikuwa ni mwaliko mzuri, na chanzo cha mwaliko ilikuwa ni Mheshimiwa Rais alitaka tu twende tukaimbe nyimbo ya Mkono wa Bwana. Maana mwaliko ulikuwa specialized kabisa kwamba tunawaomba mje Kenya siku ya uapisho wa rais ili muimbe nyimbo ya Mkono wa Bwana. Na mpaka tunasafiri tunafika Kenya tulikuta tayari nyimbo. Kuna ukiangalia ile ukienda YouTube uangalie hiyo event ya Mheshimiwa Rais wakati anaapishwa, utaona kuna watu walikuwa wanacheza nyuma yetu. Hao watu tulikuta wana mwezi mzima washafanyia mazoezi wimbo. Kwa hiyo sisi tulifika tu tukapachikwa kwamba kulingana na tulivyofanya mazoezi, ninyi mtaingilia hapa, mkifika mtasimama pale mtaimba. Lakini hawa wengine huku nyuma ni watu wamefanya mazoezi mwezi mzima. Yes, kwa hiyo ilikuwa ni special plan iliyokuwa imepangwa. Kwa hiyo kwetu ilikuwa tu ni kitu kikubwa kwa sababu ilikuwa ni moja kati ya mafanikio makubwa na ulikuwa ni moja kati ya mwaliko mkubwa sana ambao haujawahi kutokea kwenye maisha ya Zabron Singers. Kwa hiyo kwetu ilikuwa ni kitu kikubwa sana.
Na baada sasa ya kutoka kwenye shughuli ya kiserikali kubwa kwa kiwango kile, mlivyorudi sasa kama Zabron Singers, hakukuwa na wazo labda pengine tuanze kuimba nyimbo za kiserikali ili tupate mialiko ya Ikulu kwenye mikutano mikubwa ya viongozi wakubwa wa kiserikali kama hivyo?
Tumewahi kuwa na hilo wazo hata kabla ya kufikiria kualikwa na rais. Na kuna nyimbo zingine unajua mtu unaweza kaziona kazitoa leo, lakini kumbe nyimbo imeandikwa mwaka 1990. Kwa mfano kama mimi nikiimba nyimbo ya, I mean nikifanya nyimbo ya serikali leo hii, haimaanishi kwamba nimeacha dini. Mungu mwenyewe anaitambua serikali. Ndio maana anakuambia Kaisari mpe nani? Kaisari. Mungu anaelewa kwamba kwa sababu hata huko aliko anajua kwamba hii nchi inaongozwa na serikali. Na ndio maana sisi viongozi wa dini tuna nafasi ya kuwaombea viongozi wa serikali.
Kwa mimi labda nikiimba nyimbo ya amani, namna gani nchi yetu ikae vizuri, tuishi kwa upendo, tudumishe mila zetu, tujaribu kuishi huku tukileta maendeleo kwenye nchi, sio kitu kibaya. Mimi naamini kitu kama hicho. Hatujafanya tu nyimbo, lakini hayo mawazo huwa yapo. Ikitokea imetokea. Mtu asione kwamba tumefanya kwa sababu tulipata mwaliko wa kwenda kwa rais ndio tunatengeneza mazingira ya kupewa mwaliko mwingine.
Hapana. Okay, sasa tukiachana na upande huo, tukirudi katika upande wa kimaisha, kama ambavyo umekuwa ukisema mwenyewe kwamba tayari umepata jina kubwa kwenye mitandao ya kijamii na umepata mafanikio katika uimbaji wa gospel na tayari una familia. Kuna namna huwa usumbufu unatokea, unakuta wadada wanapenda kuwatafuta sana mastaa na kutaka kuwa karibu nao. Hii haijasababisha challenge yoyote kwenye familia yako?
Hapana, challenge ya nini? Kwa sababu si wananitafuta mimi.
Sasa kuna ile kutafuta na kutaka ukaribu zaidi.
Wananitafuta kama mtumishi. Mimi naamini wananitafuta kama mtumishi, wanataka kusikia habari za kwangu, labda kujua tu hivyo. Mke wangu ni muelewa, mke wangu sio mtu ambaye mimi anadili sina na ile lifestyle ya kisanii ya kwangu, hapana. Mimi mke wangu ni muelewa kabisa. Sidhani sina historia ya mimi na mke wangu kushuhudia ugomvi sababu labda kuna mtu kanitafuta au kuna mdada amesikia ananipigia simu. Mimi mke wangu sio mtu wa hayo mambo. Yeye yani yeye yupo fresh fresh, ni rafiki yangu, tunapiga story, tunacheka, maisha yanaendelea. Lakini mimi namheshimu, naye anaona kama ninamheshimu pia. Kwa hiyo huenda ndo sababu pia haoni kama kuna changamoto yoyote. Unajua si tulishafahamika, yeye mwenyewe anajua tukienda mahali naweza nikasimama mahali napiga picha na watu hapo, yeye amenisubiria, nitapiga picha na wadada, wakaka, watu wazima na nini. Ni maisha ya kawaida ya msanii. Usumbufu ni kitu cha kawaida. Na mimi hiyo sidhani kama ni kitu ambacho kinanipa, nimekiwekea kipaumbele sana kwenye maisha yangu.
Okay. Na vipi kuhusiana na kolabo mbalimbali, kwa sababu tumeona kwa msanii Godfrey Steven amefanya wimbo wake wa cover na msanii wa upande wa pili kwa maana ya uigizaji Bongo Movie. Wazo limekuja ufanye kolabo na msanii wa Bongo Flava ikawa fresh.
Sipendagi kuongea vitu ambavyo vikitokea ndo nitaamua. Kwa mfano kama issue kama hiyo ikitokea ndo nitaamua.
Je, wazo lipo?
Wazo hapana. Wazo halipo. Ndio maana nasema kuna mambo ambayo yakitokea ndo utaamua, kwa sababu wakati huyo mtu ananifuata, huwezi jua anakuja na topic gani, anakuja kuzungumzia nini, lakini mimi sisemi kwamba niko tayari kwa ajili ya hilo. Ni kitu ambacho sijakiwaza. Sasa nashindwa kujibu kwa sababu ni kitu sijakiwaza. Yeah.
Okay, tumefikia karibu na mwisho, pengine chochote ambacho ungependa kumwambia mtazamaji ambaye anakutazama wakati huu?
Kitu ambacho ningependa kumwambia ni kwamba watuombee kazi zetu, pia huwa sio rahisi kama wanavyoziona na wanavyoona tu mambo yanaenda. Lakini sisi pia sisi ni binadamu tu kama wewe hapo unayeniangalia. Kwa hiyo tunahitaji mtuombee kuhakikisha kwamba kazi zetu zinaenda vizuri zaidi, na tunawapenda kwa sababu kweli kuna Zabron Singers, kuna Japhet Zabron, lakini haya majina hayatakuwepo kwetu sisi ikiwa hakuna watu wana uwezo wa kuangalia nyimbo zetu na kutushabikia na kutufuatilia. Kwa hiyo shabiki kwetu ni mtu, sijui kwa wengine, lakini kwangu ni mtu wa thamani sana. Maana yeye ndo ananifanya mimi niitwe Japhet, yeye ndo ananifanya jina langu liende. Akiamua kunikaushia mimi nitoe nyimbo, Zabron Singers watoe nyimbo na watu wote wagome kuziangalia. Sasa hiyo ni Zabron Singers, haitakuwepo. Kwa hiyo hivyo, lakini mwisho watufuatilie kwenye social media za kwetu, kwenye accounts za kwetu, watufuatilie. Hii ni sio kwa sababu unanisaidia mimi kuwa na namba ya watu wengi wanaonifollow, hapana. Ila kusaidia wewe kujua leo tunafanya nini na kesho tunafanya nini. Inakusaidia kupata ratiba ya kwetu. Insta mimi natumia jina la Japhet Zabron_official, niko TikTok pia, niko Facebook, nina page. Japokuwa kuna watu Facebook wengi wanatumia majina yangu pia. Ogopa matapeli. Kwa hiyo ndio hivyo.
Okay. Haya, tunaomba utuage na kipande cha nyimbo yoyote ambacho tunaweza tukafunga nacho.
Waishi vipi na watu wako wa mtaani hapa duniani?
Utu kwa watu, ndani yake twaona upendo uwapo hai duniani. Pesa huisha, salimia watu. Utu ni utu, ongea na watu, ndio watakuzika kesho. Salimia watu, utu ni utu, hey, waheshimu watu.
Haya, mtazamaji wa Swahili Gospel TV, pesa, mali hivi vinakuisha, salimia watu, utu utabaki kuwa utu siku zote. Naamini umebarikiwa na mahojiano haya kutoka kwa mtumishi wa Mungu Japhet Zabron kutokea kundi la Zabron Singers. Tumeweza kuzungumza naye hapa kwa urefu kabisa na ameweza kuongea mambo mengi. Kufikia hapa hatuna la ziada. Asante kwa muda wako kwa kuweza kututazama kuanzia pale mwanzo mpaka hapa mwisho. Kumbuka hii ni Swahili Gospel TV. Unaweza pia ukatufuatilia pale kwenye page yetu ya Instagram kupitia Swahili Gospel TV. Lakini pia unaweza ukashare habari hizi njema pamoja na ndugu na jamaa ambao unawafahamu kuhusiana na Swahili Gospel TV. Wote tukawa tunabarikiwa na hichi ambacho tunakuletea. Mimi naitwa Joseph Mlai, kwa niaba ya wote waliofanikisha kipindi hichi, kwa niaba ya Japhet Zabron, kwaheri kwa sasa mpaka wakati mwingine.
Swahili Gospel TV yo, yo, yo. Utakutana na watumishi Swahili Gospel TV yo, yo, yo. Utakutana na waimbaji Swahili Gospel TV yo, yo, yo. Utasikiliza.